Kwa kipekee lazima tumshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusafirisha sisi mashabiki pamoja na viongozi na wachezaji na waandamizi wengine ambao tunaenda Algeria. Lakini kwa kipekee lazima tumpe credit yake Engineer S. Said, rais wa Yanga, pamoja na makamu mjanja kuliko wote duniani Arafat. Sasa kulingana na swali lako umeniambia Yanga hii ni kweli, Yanga hii duniani kwa sasa imeshindikana. Yaani Yanga hii ikiwa ugenini inakuwa ni hatari zaidi kuliko kuwa nyumbani. Na nakupa case study uweze kuelewa. Tulicheza mechi na Rivers United hapa nusu finali. Benjamin Mkapa bila bila kapigwa chuma mbili. Tumecheza mechi na Club Africain, si ndio? Hapa bila bila kule kapasuliwa. Umeelewa? Kwa maana yake sisi tuko ugenini, maana yake tunabadilika kuliko timu nyingine yoyote. Sasa mimi nakwambia Derrick, leo tunazungumza siku ya Alhamisi. Ninakupa guarantee zaidi ya 100%. Yanga siku ya Jumapili wanaita hili kombe. Wanaita kombe kwa sababu gani? Kwanza, timu bora katika timu zote ambazo ziko katika kombe kubwa la CAF msimu huu la shirikisho ni Yanga. Kwa mujibu wa takwimu, kwa mujibu wa namba zake ambazo kwa hapo hamna timu yoyote. Na timu ambayo ukiambia imecheza vizuri katika mashindano haya msimu huu kuanzia kuliko timu yoyote maana yake ni Yanga. Kwa Yanga ina asilimia zaidi ya 99.9 kuwa bingwa mpya wa kombe la shirikisho. Na mimi nakuhakikishia tunaenda kukutana naye Jumamosi. Jumamosi hao Watanzania ambao mimi najua mimi wakiamua kwa ujumla wao, wakianza Ijumaa kuomba na kufunga, Jumamosi wakafunga Sabato na Wakristo wengine wakafunga, alafu ule usiku mida ya saa 4 wakasema tunaweka pale pale Alkasusu pale soda pale, tunaangalia mechi ya Yanga. Na kuhakikishia Derrick, huyu Mwarabu sisi tunaenda pale pale kwake Mazulia, tunaenda kuyachana chana. Hili mwenyewe aamini kaka, ndugu yangu Derrick, mimi nakwambia kwa sababu siku ya Jumapili tunayo tusionane, kwa sababu Watanzania kwa ujumla wao wanaweza akaja Tanzania karibia milioni 10 hapa uwanja mkubwa huu ambao wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport, si ndivyo? Unaweza usitoshe na usinione, lakini nakuhakikishia baada ya kumkanda Mwarabu na zawadi yako wewe ya tende ya Arwa nitawaletea, kwa sababu nitakuwa kuna furaha kubwa. Mimi nakuhakikishia Derrick, hakuna timu ambayo itamsumbua Yanga siku ya Jumamosi. Amini nachokwambia na ushahidi. Hapa nyinyi mnafahamu mambo yaliyotokea blaza. Limeitwa vua ambayo haijawahi kuonekana duniani.
Na leo inaonyesha jua.
Yaani Mungu mwenyewe kwa ujanja wake amesema mkoa mimi nizime hapa pale pale najua. Lakini watu kwa utamaduni wao wakaamua kuleta vua. Yaliyotokea unafahamu, sisi tushafuta. Tunaangalia mbele. We are look forward, tunaangalia mbele. Tunavyoenda kuangalia mbele blaza, na kuhakikishia tunaenda kumnyoa Mwarabu nyumbani kwake. Yaani nyinyi Watanzania wote ambao watatuombea timu, na Watanzania wana imani na Yanga kuliko timu yoyote, kwa sababu Yanga ndio timu ambayo inaongoza ligi kuu. Yanga imechukua ligi kuu, Yanga sio inaenda kuchukua FA na Ngao ya Jamii, ndio timu ambayo ni bora kuliko timu yoyote. Kwa matumaini ya Watanzania wapo kwa Yanga, na Yanga wanajua hilo, ndio maana wakasema iwe jua iwe mvua, Uarabuni lazima tuje na kombe. Lakini kwa kipekee baada ya kuja ile kombe na zile medali, lile kombe tutaanza kupitisha Bunju Arena walione, kwa sababu hawajawahi kushiriki mashindano makubwa ya CAF wala finali, walione leo. Manake jenga picha leo. Leo Clement Mzize anaenda kuvaa medali ya CAF. Joash Onyango babu ana medali ya CAF. Fiston Kalala Mayele Sniper dunguaji limeshindikana, Predator linaenda kuchukua tuzo ya mfungaji bora wa CAF. Ya fedha ya kwako. Aya, anakuja kuchukua. Aya, anaambia medali ya Fei Toto ni ya kwake, si ndio? Hii itakuwa ya kwangu mimi. Yaani mimi nishajipanga ni ya kwangu mimi.
Ya kwako.
Si msaliti? Msaliti kazi yake ni nini?
Salitiwa naye.
Kusalitiwa. Ile medali itakuwa kwangu mimi. Sasa ndo nakwambia una mtu kama una Fiston kama ile, si ndio? Anaenda kuwa mfungaji bora ligi kuu wa CAF, kuwa mchezaji bora wa CAF pamoja na ligi kuu Tanzania bara, si ndio? Yule ambaye katika kilele kama hicho, si ndio? Ambaye anaenda kuvaa medali, alafu huku unamkutana nani? John Bocco, miaka 50, ana medali ya CAF. Unanielewa si unanielewa?
Nakuelewa.
Una Bakari Inonga, si ndio? Beki. Wanaenda kukutana beki mjanja kijana, si ndio? Dickson Job anavaa medali ya CAF. Miaka 20, kwa sababu amezaliwa 2000 na 2000, amezaliwa 2000, ana miaka 24 sasa hivi, si ndio? 23, 22. Dickson Job anavaa medali ya CAF. Inonga mwenye miaka 37 ana medali ya CAF.
Baka usimsahau.
Kaka, nimekwambia hivi, Zanzibar kuna vitu vingapi?
Kuna vingi.
Vitatu. Kuna dini, kuna bahari, kuna baka.
Kuna
Kuna dini, kuna bahari na baka. Zanzibar kuna hivi?
Vitu vitatu.
Kuna dini, kuna bahari na nani?
Na baka.
Anavaa medali ya CAF.
Yule mwingine?
Umeelewa? Sasa yule mwingine sasa Kapombe.
Ana medali ya kafu. Huo ndio ukubwa wetu sisi na Madundu.
Madundu.
Ndio maana tukasema msimu huu sisi hadhi yetu tumecheza fainali. Na msimu ujao ikimpendeza Mungu hadhi yetu tena klabu bingwa ni fainali. Sisi ni watu wa fainali. Yaani kafu wanatuambia, yaani kafu sisi wanatutemu ni watu wa fainali. Sio watu wa robo fainali, watu walioshindwa, watu waliofeli robo fainali. Yaani Madunduka mchukue sio kabingwa sio shirikisho, yaani robo fainali. Ndio maana tukasema wana siku tatu ya kufurahi. Siku ya Jumamosi tutafurahi sisi mpaka mwakani tena, kwa sababu tutakuja na kombe, na vile vile wakifanya masiara wasipotuombea sisi mabingwa wa nchi, mabingwa ngao jamii, mabingwa watarajiwa wa Azam Federation, mabingwa watarajiwa wa kombe kubwa la shirikisho, wasipotuombea tumesema msimu ujao hatutapeleka tena mashindano ya kimataifa kama msimu huu tulivyopeleka. Msimu ujao watabaki nyumbani na sura zao za kushindia. Si umeelewa? Tutachukua watu wengine, tutaenda nao. Tutambeba Azam, tutambeba Singida, tutaenda nao kwa sababu atakuwa ni jeuri. Cha kipekee maana yake waambie Madunduka na Makolo watuombee sisi mabingwa wa nchi tunavyosafiri tufike salama, tuje tuchukue ubingwa tuwaletee hapa ili mama afurahi. Mama akifurahi na wao watafurahi, na wao watapewa hata gari la kuwapeleka hapa mpaka Kigoma kuna mashindano yao madogo madogo ya Ndondo Cup. Si umeelewa sijui?
Lakini mwalimu bwana, hapo jana bwana nimeshuhudia bwana semaji anakuambia tayari ameshatangulia Algeria.
Sasa umesikia sasa anaendaje kama nani? Visa nayo. Yeye maisha yake ni hapa hapa tu, atachagua Chanika, Majohe, Kimbiji, kule nani kule Simiyu, ndo kwake, ndo mashindano yake. Yaani mashindano ya CAF ni mashindano ya sisi. Tumewabeba sana, wametembea nyota yetu sana. Sasa wenye timu yao, wenye nyota yao wameamua faje kutembea nyota yao. Yaani wale hawana hadhi ya kwenda huko, sio hadhi yetu. Yaani hadhi yao ni nyumbani. Na ili wakwenda huko manake ni lazima uwe bingwa, si ndio? Sasa unaenda Algeria, yeye ni bingwa.
Na amefurahi kweli kweli mlivyofungwa.
Umesikia unajua kwa sababu gani? Kwa mfano, hii kijijini upate heshima, ni lazima upige mwenyekiti wa kijiji uogopeke. Umeelewa? Mwenyekiti wa kijiji akipigwa, hata wale wa chini wale wajumbe si wananchi, kapigwa, makatibu wanafanya kapigwa, si umeelewa? Hata kuna familia kama baba ni mkorofi, anawadunda pale nyumbani na nini. Baba akipigwa, watoto watafurahi na mama atafurahi. Baba katika nchi amepigwa, mama lazima afurahi. Si umeelewa? Sisi ndio baba, sisi ndio wa kwanza kuanzishwa 35, wao hawa 36 ambao ndo Simba, kwa sababu tumeanzishwa sisi. Yani kinecha binadamu, Mungu alivyomuumba kwanza ni Adam, wa pili nani ni Hawa. Alivyomuumba Adam akaja nani? Baada ya Yanga 35 kuanzishwa ambao ni Adam, baadaye ni Hawa akatolewa ambao ndo Simba. Kwa Hawa maana yake tafsiri yake, kwa maana yake kama ana fly maana yake ni kinecha tu ya kawaida hiyo duniani. Yani duniani kabisa, duniani ndio iko hivyo. Mbabe wako akipigwa ni lazima ufly. Yani nani anaitwa nani? Ahmed Ally, si ndio? Anapofly mimi namuelewa kabisa kwa sababu anajua Yanga ni mwanaume kapigwa, si ndio? Yeye ni mwanamke anafurahi, ndio hivyo kinecha.
Lakini tumalize na hili hapa. Wakati nyinyi mmefunga wiki hili wamesumbua kweli mjini hapa.
Sisi nani?
Wakati Yanga amefungwa. Hapa Simba hapa katikati wamesumbua kweli.
Wamesumbua sababu gani?
Na wanadai wanasema jezi hazionekani.
Unajua sababu gani? Wanafurahi kwa sababu gani? Nimekwambia nimempa case study. Baba amepigwa, lakini nimemwambia hizi furaha zao siku hizi tatu. Ni leo, kesho na kesho kutwa. Juma kuanzia Jumamosi jioni saa 7. Sisi ndio tutakuwa na furaha zaidi kuliko watu wowote. Yaani lazima ifuata miliki sisi. Wao wanafurahi kwa sababu gani? Hawajai kufika hizo hadhi ya fainali. Wanaona wivu ni donge. Yaani watamani kama wangekuwa wao. Sasa uende fainali una sawa dogo, unachezaje fainali? Yaani fainali una bale, unachezaje fainali? Fainali una Watala, una Dejan, sijui una Okra, una Okwa, una Akpan. Unachezaje fainali? Yaani kafu kabisa, yani wanaume kabisa barani Afrika wenye michezaji wao wameshindikana. Kama kina Peter Shalulile wanaishia nusu finali. Mamelodi ambaye amekamilika. Wewe ambao una saa dogo ndio uende nusu finali au finali. Yaani Mungu amekuwa mjinga, yani kafu wote wamekuwa wajinga. Yaani wanaenda kule watu ambao wamekamilika. Una jitu limeshindikana mzee baba kama Predator Fiston kama ile. Una mtu amechafukwa katikati kama Alidi ya Ucho. Una kiungo ambaye anapiga pasi mpaka mwenyewe unapenda kama Sure Boy. Yaani huku pembeni una winga hatari duniani kama Bernard Morrison wakili msomi, au una winga tishio kama Tuisila Kisinda Master anakimbia kama upepo. Yaani una vitu kama hivyo. Fainali maana yako ni kawaida. Wale hawana mchezaji yoyote maishani mwao ambaye ana medali hata ya fainali ya kafu yoyote hawana.
Really?
Mchezaji gani ambaye anawasimba?